Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko G na kipindi ni Mjadala, na siku ya leo tunajadili swala zima la kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga huko CCM Kirumba Rock City Mwanza. Na bana, moja kati ya kitu ambacho tunaanza nacho hapa ni swala zima la Yanga kuwakosa wachezaji wawili baada ya kuwasimamisha kutokana na utovu wa nidhamu, naye ni Dickson na Ntibazonkiza. Mwafrika yuko hapa kwa ajili ya uchambuzi kabisa, na naamini wewe pia uko tayari kusikiliza uchambuzi huu kinagaubaga siku hii hapa ya leo, lakini komenti yako ni ya muhimu sana. Mwafrika, uwanja ni wako, karibu.
Sawa, asante Uncle G. Tunafahamu siku ya Jumamosi tarehe 28 ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga katika kombe la shirikisho kuwania kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, Azam Sports Club nani Azam Sports ni kombe la Azam Federation.
Na Yanga Federation.
Sasa tukizungumzia moja kwa moja haya matatizo ambayo yametokea katika klabu ya Yanga hususan kusimamishwa kwa mchezaji Dickson Ambundo na Saido Ntibazonkiza kutokana na utovu wa nidhamu kama ilivyosemekana kwamba wametoroka, yani wametoka kambini na kurejea asubuhi yake pasi na kutoa taarifa yoyote na bila timu ama viongozi husika kuambia bwana mtoke. Ina maana wamekiuka taratibu za kambi sasa za timu ya Yanga kwamba hamruhusiwi kuondoka kwa sababu mpo kambini. Sasa athari yake itakuwepo kwa sababu tukiangalia katika hivi karibuni mchezaji kama Dickson Isaac Ambundo kwenye michezo iliyopita kadhaa kama mitatu amekuwa na mchango mkubwa, ambapo kuna michezo ambayo amepata ameshinda, lakini kuna nyingine amechagiza ili timu kupata ushindi. Lakini tukiangalia kama mchezaji kama Saido Ntibazonkiza kiwango chake ni yani sio cha kubeza, ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana katika klabu ya Yanga, hususan msimu huu wa 2021 2022 amekuwa na mchango mkubwa, hususan kuangalia kwenye ligi kuu ana magoli takriban 7 mpaka sasa, ana assist ambazo zilizopungua 3. Ni mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kwenye timu ya Yanga ni mchezaji ambaye amekuwa ni ana rotate, yani unaweza kumwanzisha lazima aanze mechi moja anaweza kukosa, lakini zingine zinazokuja akacheza. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana kuelekea mchezo huu wa Simba na Yanga. Kwa hiyo unaonyesha kwamba kwanza tuwasifu Yanga kwa hatua waliochukua ya kuwasimamisha kwamba hawakuangalia kwamba wana umuhimu gani kwenye timu yao na kwenye mchezo mkubwa ambao uliopo siku ya Jumamosi tarehe 28. Wameangalia nidhamu kwamba timu yao iwe na nidhamu, wachezaji wawe na nidhamu, kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine atakayejitokeza kufanya kitu kingine cha tofauti kutokana na management ya timu nasema inataka vipi. Kwa hiyo ni issue ya kumpongeza kocha Nasreddine Nabi, profesa huyu wenyewe wanamuita kocha wa Yanga na benchi zima la ufundi kwamba wameona kweli walichokifanya hawa jamaa, hawa wachezaji wetu sio kizuri. Kweli wana umuhimu na wana mchango mkubwa kwenye timu yetu na hususan kwenye mchezo wa Jumamosi, lakini wamekiuka taratibu za kambi na jinsi ambavyo kocha amekuwa amewataka. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga, lakini vile vile tunaamini pengo litakuwepo, lakini bado tunafahamu Yanga ina kikosi kikubwa. Nafasi anayocheza Saido, kuna wengi wanaweza kucheza, kuna Farid Musa anaweza akacheza, wapo wengi sana wanaweza kucheza pale. Kwa hiyo unaweza kusema Yanga kumkosa Saido inaweza kawa pengo, lakini lisiwe lile ambalo linasikitisha sana au linastaajabisha sana. Kwa hiyo unaweza kuzungumza kwa upande huo.
Kuna watu wanalihusisha hili na kwamba pengine huenda Simba ndo wakawa wamewashawishi wachezaji hawa kutoroka kambini katika kuelekea huu mchezo. Hili unalizungumziaje kama mchambuzi?
Hao ni maneno, unajua mashabiki na hususan kwenye mchezo wa hawa watani wa jadi, kwa sababu tukiachana na kuwa ni kombe la Azam nini Federation hilo kwamba kombe la shirikisho, lakini ukiangalia ni timu mahasimu, timu ambazo ni tunasema ni watani wa jadi. Kwa hiyo kuna utani ndani yake, kuna vitisho ndani yake, kuna kutiana ile kuwekana roho juu, yani Kupeana vitu ambavyo mtu utakuwa una kabla ya mchezo. Kwa hiyo kuna mchezo wa nje kabla ya mchezo wenyewe tarehe 28. Kwa hiyo ni kawaida. Unaweza kusema labda ni kweli Simba wamefanya hivyo, lakini inaweza ikawa sio Simba, ni maneno ya washabiki na kwamba kuwachagiza ama kuwatoa kwenye reli klabu ya Yanga ili Simba waje wafanye vizuri ndani ya pitch kwenye mchezo wenyewe. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa Simba kitu ambacho atajivunia ni kumfunga Yanga tarehe 28 ili aingie fainali na huenda akapata kikombe chenyewe, maana kikombe pekee ambacho kimechobaki ukiachana na kile cha Mapinduzi ambacho wamekichukua wenyewe, wanaisha wanaliona ni kombe ambalo bado ni la kawaida sana, tofauti na ili na kombe la ligi ambalo ukipata ili kombe basi linakupa hatua ya mbele. Utacheza shirikisho ukipata kombe la Azam Federation Cup, ama ukipata ligi kuu unacheza kombe la klabu bingwa, si ndio? Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hayo maneno ni maneno tu yaliyopo ya mashabiki kama kawaida. Ni kama vile tulivyoona Bernard Morrison jinsi ambavyo amesimamishwa kwenye kikosi cha Simba. Watu wa maneno mengi wanasema labda huenda Yanga wameingiza mkono wao labda, au wamegoma kusaini kwa sababu Simba walikuwa wanataka kumpa hela ndogo, kwa hiyo Yanga wametoa hela ndefu, kwa hiyo huenda mwisho wa msimu tukamuona. Kwa hiyo ni maneno kama hayo, lakini vile vile tumeona kama Chama hapa katikati alikuwa wenyewe walikuwa wanasema majeruhi, lakini kwenye mechi hii cha kushangaza tunaona afisa habari, meneja habari na mawasiliano pale katika klabu ya Simba Ahmed Ali amezungumza kwamba Chama yupo kwenye mazoezi na tukamshuhudia siku ya tarehe 28. Kwa hiyo ni maneno tu ya mashabiki katika kuchagiza chagiza zile amsha amsha hamasa nyingi ili mchezo uende kuwa mzuri zaidi siku ya tarehe 28.
Na pengine labda wachezaji kukosekana katika kambi nyakati za usiku na kuonekana alfajiri.
Naam.
Hii inaweza kuathiri vipi pengine wanapokuwa wamepelekwa, yani kwa mfano kama wangepelekwa kucheza mechi ya Jumamosi?
Kwanza athari inaweza ikawa kubwa kwa mafikirio na hususan kwenye timu zetu hizi Simba na Yanga. Kuna mambo mawili. Kuna moja wanaweza wakasema wametoroka, wamepeleka siri kwa wapinzani wetu kwamba zile mbinu tactics ambazo wanafundishwa uwanjani kwamba tufunge hivi tufanye hivi, labda wametoroka, wametumiwa ili waende huku wakatoe hizi mbinu ili tuje tufungwe, ili mbinu zetu zisitukiwe. Kwa hiyo kuna hayo mawili. Kwa hiyo kutokana na hizi timu zetu wanaamini kwamba kama wangerudishwa basi ingekuwa na athari pia kwa upande wao, wanaamini kwa upande wao, kwa sababu tunafahamu hata Haji Manara kipindi kile wakati kabla hajaondoka Simba alishtumiwa kwamba amekutana na GSM Gharib, kwamba bosi huyu ambaye anaidhamini Yanga wamekutana kule kwamba huyu Haji Manara anaishutumu Simba, huenda ameenda kupeleka maneno kadhaa kule ama kupeleka mbinu kwamba kutaka kuifunga Simba 1 2 3. Mwisho wa siku Haji Manara tukaona ameondoka Simba na yupo Yanga. Kwa hiyo hata matukio yapo hususan kwenye timu zetu hizi, hawa mapacha wawili wa Kariakoo.
Kwa kumaliza kabisa, zungumza na Watanzania lakini pia mashabiki wa soka kuelekea mchezo huu, tukiwa tunafunga kabisa kipindi.
Naam. Kwa mashabiki na wapenzi wa soka na wanachama wa vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga, cha kuambia ni kwamba watarajie kila mmoja asimame vizuri. Kwanza mpira ni tunasema ni fair play, ni mchezo wa kiungwana, ni mchezo ambao sio uadui, sio watu kurushiana maneno. Maana tumeona hivi sasa tumeona Ahmed Ally pamoja na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli wamekuwa wanazungumza vizuri, jambo ambalo hata mashabiki wamelisifia. Kwa hiyo tunatamani kuona kutoka kwa mashabiki ikitokea mshabiki wa Simba kajichanganya akaja kwenye, yani jukwaa lake limejaa akakaa kwenye la Yanga ili wajazie magepu na apate kuona mchezo, basi wasimfanyie figisu figisu za kumvua jezi na vitu vingine, waishi kiusalama zaidi. Lakini tunawasihi mpira ni mchezo wa kiungwana, basi wajitokeze kuishangilia timu yao, lakini vile vile tunaamini tutapata mpira au mchezo safi zaidi kwenye siku ya tarehe 28.
Asante sana Mwafrika, asante sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kufuatilia mjadala huu hapa ambao tumejadili masuala kadha wa kadha. Naamini umeenjoy, umefurahi kabisa. Kwa hiyo kuacha comment yako hapo ni swala la muhimu sana, lakini umehamasishwa kwamba kama uko kanda ya Ziwa basi kituo cha pale Mwanza Jumamosi itakuwa ni sehemu yako tulivu kabisa kushuhudia soka la mapacha wawili, Simba na Yanga.
CCM Kirumba.
Jina langu mimi ni Anko G, nilikuwa na Mwafrika mchambuzi mahiri kutokea hapa Simamia TV. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, usichoke kwa sababu tunasema 2022 ni moto usiozimika. Yaani tumewasha moto na tutaendelea kuwasha.